Wewe unafanya nini huku? Si huku ni kwangu. Hebu niachilie na usonge.
Nitasurvive aje bila wewe surely?
Ulikuwa survive one year bila mimi.
Lakini unajua tu vitu kwa tu.
Si ulikuwa unakula kuma ya huyu?
Ah!
Rudi ukule yake.
Sivyo.
Mnafanya tokeni we.
Achana mimi. Achana mimi.
Toka kutuambia ulikuwa marafiki. Marafiki wa aina gani? Yet unajua ulikuwa na dem anaitwa Juliet na alikuwa shule.
Ya tulikuwa tu marafiki, ujuanga tu ule mtu maybe nilisoma naye kwa shule ya ilikuwa tu like yo.
Vipi? Ulitoroka Mathare?
Nasema kusema kweli vile last time nilipatikana pale si kwa vizuri. Unajuanga tu wenyewe ukipatikana kwa situation yenyewe, yani tu umepatikana kwa makosa fulani na yani tu hiyo tu yenyewe ilikuwa imefika mahali yenyewe hata wewe Rafu na
Yes guys, this is Raf na welcome again to my YouTube channel. Asanteni sana kwa support yenu manze. Tuko hapa na tuko na mgeni leo, imebidi nimeitana, nimepigiana simu. I hope mnakumbuka huyu jamaa alikuwa anaitwa Brayo ama Brian. Mnamkumbuka kwa ile nyumba alipatikana pale na manzi fulani kidoshodosho hivi. Na manzi yake alikuwa student au mastudent wenye wanasoma na bado wanachapa kazi. So alimpata na manzi mwingine hapo kwa hiyo nyumba. I hope kama hujawatch hiyo video kindly enda watch. Link nitaweka hapo hivyo muende muwatch pia. Mtaiona tu hapo hivyo alipatikana kwa nyumba na kuna some behaviors ako na behave. Some of you are saying ati huyu jamaa akili yake si mzuri. Huyu jamaa ni chizi, huyu jamaa ametoka Mathare. So ndio maana nimemuita na I'm sorry guys, sijafanya follow up yao juu au mademu hawapatikani kwa simu. So huyu tu ndiye nimeweza kumpata na ikabidi nimemuita. So sijui kama labda wamerudiana ama walisolve hiyo maneno wakamaliza ama ako single saizi. Juu kama ako single, watu wako hapo nje pia wako single, wanaweza mingle na yeye. So mambo vipi bro?
Poa sana Raf.
Uko fresh eh?
Niko fresh.
Manze nimemiss kukuona, nimekuwa nikikutafuta lakini sasa unajua wale ndio nilikuwa nataka sana kuongea na Juliet na huyo Ann, but Juliet naye kwa simu hapatikani. So sijui kama kuliendaje, hebu tueleze kuliendaje vile niliwa sanitize ukatolewa nje na ukiwa na ule Ann. Ann mwanzo ndiye alikuvuta nje. But wewe kwa roho yako ulikuwa unataka ubaki pale kwa ile nyumba, si ndio? Sijui mlimalizana aje na Ann huyo demu wako mwenye huyo side chick tuseme.
Kusema kweli Raf, Ann kwa rafiki yangu undani. Alikuwa tu just a friend ule mwenye anakuja, tunapiga story, tunatembeleana. Then pia kulingana na time yenye Juliet alikuwa ako shule. So kulikuwa na ile gap nilikuwa na miss. Then niko na at least huyu Ann as at least just kuni keep kama mambo na at least accompaniment, at least yenyewe ndio at least nisifeel kama niko lonely vile. So alikuwa tu kama rafiki cause Ann tumeweza kujuana naye kwa muda, so unaona.
Okay.
Yeah. Then okay.
So ati mlikuwa marafiki na Ann. Unajua hiyo kitu ndio sasa umetoka kutuambia ulikuwa marafiki.
Yeah.
Marafiki wa aina gani? Yet unajua ulikuwa na dem anaitwa Juliet na alikuwa shule.
Ya tulikuwa tu marafiki, ujuanga tu ule mtu maybe nilisoma naye kwa shule ya ilikuwa tu like yo design ya urafiki hiyo.
Na urafiki.
Yeah.
Urafiki hadi unamleta kwa nyumba mnaishi naye kwa nyumba moja.
Mm.
No? Unajua
Yes, unajua tu rafiki tu. Hapo mimi siwezi sema
bro, unajua unatuchanganya. Ulisema rafiki, ulisema naye shule.
Mm. Mm.
Sasa rafiki mnaishi naye kwa nyumba moja, ni rafiki kweli ama ni bebu wako wa pili?
Mm. Unajua kwanza Ann yule like unajua ni wale tu marafiki juu unacheki hata kuna time hata walikuja wakakaa kwa ile plot tulikuwa tunakaa. Then so unapata hiyo vile tulikuwa tumepatikana iko nyumba. So unajua hata kama hata ningewaelezea Juliet aje nakwambia angeweza nisikiza. Yeah.
Sasa okay, alikuwa rafiki yako. Na imekuwaje saizi uko hapa, tuko naye, nimekupigia simu uko hapa, si ndio? Vipi? Uko hatujui kama Ulisharudiana na Juliet ama bado ulitoka vile ulitoka na Ann, ulienda na Ann kwake ama kwao?
Oh, kwa kusema kweli, jinsi tulivyotolewa pale na Juliet, like Anna aliweza kunichukua akanipeleka kwa marafiki zake wa vijana. Unajua Ann, kitu nikuja kugundua tena kwa Ann, alikuwa msichana wa madawa.
Oh yeah.
So yeah, then pia mi pande yangu, mimi si mtu wa madawa. So nilikaa hapo just for 2 days nikiangalia wapi naweza jisaidia. Yeah. So ilifika mahali like there is a friend, hata nilikuwa natembea tu siku nyingine tu kwa barabara, ndio nikatry kumapproach nikamwambia ni aje bro. Unaona siku mingi sana bana, na niko na shida, nimeshikamana mahali na pale nilikuwa nakaa bana, kuna vitu ziliweza kufanyika nikaweza kutolewa tu. So ndio nikamuongelesha vizuri, nikamuuliza kama anaweza saidia pale pa kukaa. So ndio oh boy akasema tu wenyewe ananijua, anajua hali yangu vizuri, akasema tu heri tu nikae mahali, nikae tu hapo kwake tu just for a moment, nikiona vile naweza rudia na ule Juliet wangu. So then pia kwa huyu mtu pia nilikakaa, but then unajua pia mimi vile na umri yangu, hii umri yangu wote, unajua siwezi endelea tu kukaa tu mahali. Yeah.
Kwa kuwekwa.
Yeah. So vile ulinipigia simu, ulinipata kama niko tu kwa hiyo nyumba ya rafiki yangu huyo kijana. Lakini sasa huyo Ann mimi story zake nilikuwa like hata sikuwa nimemaliza story zake. Ni kulingana jua sikuwa najua ni msichana wa madawa, na mimi kwa maisha yangu yote sipendangi mtu wa madawa. Unajua sasa ukaanza mambo na mabangi, mambo na mnaenda wizi, hiyo tuwezi endana. Unaona? That's why mimi niliamua kutoka hata kwa hiyo kwa huo pale Ann alikuwa amenipeleka bila kumwambia chochote. Yeah, so hivyo ndio nimekuwa nikisurvive na pia na sijui juu wenyewe pia huko nimekuwa tu na regret. Juu unajua huyo kijana akaa na yeye, unajua sana anaenda kazi anakuja ananipea nakula, naona picha si mzuri.
Si poa.
Si poa sana sana.
Na sasa upande wa Juliet vipi? Ushaenda kwa Juliet ukajaribu kuongea naye?
Juliet niliwahi enda huko Juliet after nilikaa wiki mbili ndio niende huko kwake, kwa sababu unajua pia kulingana na ile na vile alikuwa amenini amekasirika, so nikangoja aweze kutulia tulia.
Tulie tulie kwanza.
Yeah. But then vile nilikuwa nimeenda kwa kwake na kwambia Juliet hakuwa ibadilika. Juliet alibaki tu Juliet. Nilitry kujiexplain hata nikafanya anything. Yaani nilikuwa najaribu hata kama naweza tafuta hata zile pesa kidogo kidogo at least nimpatie. Like unapata tena kitu ya kunishangaza zaidi, nilikuwa napata hata pesa kidogo at least ya kujaribu kumtuliza nayo, pesa zenyewe hakuwa azichukua. So ilikuwa inabaki tu wenyewe anaambia we toka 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 toka, kulingana na ile mapenzi alikuwa amenipenda, nakwambia Raf, nakwambia huyu msichana, nakwambia si rahisi anisamee. Sasa ndio hata nilikuwa nadhani vile nilimpigia simu, nikadhani maybe ni yeye amekupigia simu ili tena ukuje niongeleshe ili tuone vile tunaweza rudiana.
Au vile nimetoka kupiga simu. Ulikuwa dhani ni mambo na Juliet. Mimi mwenyewe Juliet nimejaribu kumtafuta kwa simu lakini simu hapatikani kwa simu. Sijui alibadilisha line ama nini. Hapatikani. Mimi haja yangu kukuita juu nimejaribu Juliet simpati, nimejaribu Ann simpati. So nilikuwa dhani sasa maybe mmerudiana na Juliet. Ndio maana amechange line, hataki story mob. Kumbe bado hamjarudiana.
Bado hatujarudiana.
Na bro, kuna hapo hivyo vile mlikuwa umekuwa ukikula Juliet pesa chini ya maji na huyu Ann. So tuseme ni kama Ann alikuwa after your money ama nini?
Tunasema tu Anna licha kuwa rafiki yangu, then pia kulingana vile unajua vile tumaliza shule tu, I think ilikuwa ni primary. Hapo ndio saa kila mtu akaenda njia zake. Na saa pia Ann vile tulionana na yeye, akaona mimi tunajiweza. But then sikuwa imwambia kama ni Juliet huwa ananipatia pesa za kusurvive nayo. Sasa ndio ilifika mahali kuna tu vile aliweza kunisoma. So hadi hapo, hadi kafika hapo sasa ndio akajaribu kunifuatafuata, akanajaribu kunifuatafuata hadi pale nakaa. Juu yenyewe mimi sikujua ati ana kuna ana behave hivi maybe upande wa madawa ama nini nini. Na vile pia nimekuambia before walikuwa wanakaa kwa hiyo nini hiyo plot hiyo tulikuwa tunakaa. So ndio vile aliniambia walikuwa wanakaa kwa plot, unajua ghorofa yetu ni kubwa. Yeah, so kujua nani anakaa ground huwezi jua.
Yeah.
So mimi alikuwa ananiambia anakaa hapo, hata akiwa nimekaa naenda ndani ya nyumba hapa, haiwezi kuwa na shida. So ndio niweza kukaa na Anna hapo. Sasa ni ile time nilikuwa na shida kidogo, naambia Juliet, Juliet, hi babe, niko pabaya. So leo ni utaki kunitumia kitu. Then Juliet yenyewe alikuwa na utu na pia kulingana vile alikuwa ananipenda, anatumia pesa. Then after hapo akishanitumia pesa, ni tu tunaweza tu kujilisha na Ann hivyo hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Fine. Na kuna kazi alisema alikufungulia ikakufa hivyo. Hiyo ilikuwa ni kazi gani, bro?
Oh.
Alafu ilikuwaje mpaka hiyo kazi ikafilisika? Ulikula na pesa na huyu Ann ama nini?
Enyewe kusema kweli, unajua ilikuwa imefika mahali nilikuwa naomba Juliet pesa sana. So ilifika mahali akasema ni heri tu anifungulie tu ka wholesale, ilikuwa ni wholesale ya maziwa.
Ya maziwa.
Yeah, ilikuwa ni wholesale ya maziwa. So ndio nimekuwa nikifanya hiyo wholesale just kwa muda tu, nilikuwa inaenda vizuri. But then sasa kulingana pia na Ann, then pia kulingana na Ann yenyewe, juu unajuanga tu wenyewe upande wa mtu akianza kutumia madawa, unajuanga tu wenyewe pia mi niko naona tu wenyewe ni wenyewe tu rafiki tu wenyewe, msichana tu wenyewe wenye tunasaidia nao kimaisha.
Maisha.
So ndio alikuwa ananipatia mawaidha vile kama vile naweza taka hiyo biashara ya maziwa ipanuke. So ndio nilikuwa napata nikiuza maziwa kidogo, pesa napata kidogo, napatia Ann ananiwekea.
Anakuwekea. Oh, ulikuwa unapea Ann pesa anakuwekea.
Nilikuwa napatia Ann pesa aniwekee.
Eh.
Ili like sasa ni kama alikuwa kama bank yangu tu, bank yangu.
Okay.
So
Sasa yeye ni kama secretary hivi
ya aliambia hii biashara yenyewe tunaweza ifanya tukue kama watu wawili, partnership ya tunasaidiana. So pia by then niko naona ni idea mzuri. Juu unajua pia mimi sipendangi, like mimi sijuangi kutumia pesa. So nilikuwa nasema yenyewe hii yenye nimeuza leo, acha nipatie huyu Ann ili aniwekee. So hii imekuwa Ann alikuwa ananiwekea pesa, but then ilifika mahali hiyo kazi yangu maziwa, unajua sasa mambo na fridge. Fridge nilikuwa natumia, unajua fridge huwa inatumia stima. Sasa ilifika mahali hata kuna siku watu wa Kenya Power wameleta shida hapo, stima ikakatwa.
Ehe. Mhm.
Unajua pia maziwa huwezi uza kama ni mbaya. Sasa ilifika hapo nikaona juu yenyewe siwezi taka nifukuze makastoma wangu.
Hawezi. Mm.
So nikaona tu ni heri tu ni pause tu kidogo, nikitaka kuongojea watu wa power kuja wa solve maneno.
Mm. Mm.
But then pesa, kulingana na pesa nilikuwa napatia Ann, ndio niliamua siku moja acha nimwendee ili anisaidie hizo pesa, nijaribu kuongea na at least na watu wa stima kama waza rudishia stima pale nilikuwa nafanya nao kazi.
Mm. Mm. Mm.
So vile nilirudia Ann ili kumwomba hizo pesa, nakwambia alikuwa ananipigisha tu machenga tu, ananiambia oh, mara pesa alipeleka kwa chama ama nini nini.
Mm.
Ilifika mahali but nikakuja kuona hakuna haja sana nishinde shinde kumwomba tu pesa.
Mm.
Nikajua siku moja atawainirudishia. So but that time ilikuwa inabidi tu wenyewe juu wenyewe hakuwa na pahali pa kwenda Ann.
Mm.
Na sidhani, na sijui kama hakuwa na, cause unajua hapo kwa nyumba alikuwa na spend most of nini of his time.
Mhm.
So hiyo pesa hadi ilifika mahali hadi nikasahau na biashara yenyewe pia ikaanguka tu hivyo.
Kanguka hivyo. Okay, so tuseme Ann ndo chanzo cha kila kitu. Ann ndiye ameangusha hiyo biashara. Sawa, na vile pesa hukuambia huku, lakini ulikuwa unaficha Juliet kuhusu mambo na Ann. Ulikuwa unaficha Juliet, hukumuelezea Juliet kwamba kuna dem niko naye hapa kwa hii nyumba anaitwa Ann, naishi na yeye, hukumwambia, si ndio?
Ayo
Ulinyamazia chini ya maji na asijue.
yeah, hiyo sikuwahi mwambia, nikijua itafika tu siku, itafika tu time, nilikuwa nangoja ifike tu ile time nitamwambia ati yeah.
Mm. Mm. Time utamwambia.
So but then ilifika mahali huyu Ann, so unajua sasa shida ishatokea hii mambo na pesa, alienda akanini, sijui mastori mingi mingi.
Okay. Mm.
So ndio ilikuwa ni ngumu sana. Nilikuwa nadhani kama biashara imeenda vizuri mimi na Ann, at least siku moja nitaambia Juliet, Juliet, huyu msichana alifanya nikaboost hii biashara ikakua ikafika hivi.
Kafika hivyo. Mm.
Yeah, so sikuwahi ambia Juliet, na hata ile time vile nilipatikana na Ann kwa nyumba pale hata singejieleza na singejieleza, like ningeweza kujieleza but Juliet angenisikiza hata kidogo.
Mm.
Yeah.
Nakuelewa, bro. Na bro, niko na swali moja. Mwanzo watu wamekuwa wakicomplain manze pale hivyo. Okay, si kucomplain lakini comments mingi pale kwa YouTube kwa hiyo video yenu watu wanasema huyu jamaa kichwa yake si mzuri, huyu jamaa amechizi, huyu jamaa ni kama ametoroka Mathare. Unaona? Ni kama hauko sawa juu kulingana vile uko unaongea ni kama haukuwa sawa kiakili na kuna vile ulikuwa kigugumizi na hapa mimi naona unaongea tu vizuri. Vipi ulitoroka Mathare?
Nasema kusema kweli, vile last time nilipatikana pale
Mm.
sikuwa vizuri.
Mm.
Unajuanga tu wenyewe ukipatikana kwa situation yenyewe, yani tu umepatikana kwa makosa fulani na Yani tu hiyo tu yenyewe ilikuwa imefika mahali yenyewe hata wewe Rafu una understand. Ukipatikana maybe unaiba ama maybe umefanya kitu yenyewe watu hawezi expect. Unajua sasa hadi hali ya kuongea inaweza kuwa ngumu. Like yeah, hapo tu ilikuwa imefika mahali yenyewe hata words zilikuwa inashinda kujitokeza. But mimi ni mtu ako sawa, like na reason vizuri. Though isipokuwa hii situation nilipata, but mimi sikwangi mtu hiyo type. Though unajua watu wengi wanasemanga akina Brayo, akina Kivo, akina nani nani.
Ni wabaya.
Lakini ya, lakini ni sawa tu. Ni sawa tu wenyewe washazoea sisi ni wabaya, lakini panda.
Bro, si wewe ni mbaya bwana. Si kuna mademu wengi hata apart from huyo Ann. Kwa hivyo kuna maanisha ni kama kuna mademu wengine pia umeficha tu chini ya maji.
Sijaficha kule.
Hata nikiangalia simu yako najua lazima kuwe na kitu something. Kuna mademu saizi ushaambia, "Hey bana baby, ningoje mahali fulani saa 10 nakuja."
Lakini unajua Raf, nafikiri pale vile tulikuwa jinsi mlivyotupata pale, niliweza kujieleza mimi ni mtu kienyeji. Unajua tu mimi yeah, mimi ni mtu nilitolewa nyumbani na Juliet.
Wewe ni kienyeji wewe.
So yeah.
Ulitoka nyumbani.
So unajua sasa mambo na vitu za Nairobi bado sijazifahamu sana.
Naona zinakuingia ndio maana umeanza kuharibika.
Yeah.
Naona unajua ukija Nairobi kwa kienyeji, ukianza kuharibika unaharibika tu mara moja.
Yo.
Sasa naona ni kama ushaanza kufunzwa mambo na Nairobi, umeanza kuharibika.
Sasa ndio nachanuka, najua hali vile kudeal na situation zenye like mtu kama Ann huyu. Ann unajua sana nilijua naye, unajua kutoka nyumbani unakuona mtu mlikuwa mnajuana naye, unajua utafurahia sana, utafurahia hata Rafu najua utafurahia.
Nitafurahia nikimeet naye tena, nitafurahia sana.
So mimi tu wenyewe, mimi kusema kweli mimi ni mtu niko sawa. Yeah, mimi niko sawa. Na kustama yenyewe, kusema pia tunaweza sema huwa nastama kidogo, but unajua maumbile ni kitu huwezi interfere nayo. Yeah, hiyo tunaacha tu Mungu.
Kweli. Kweli, kweli.
Yeah.
So guys, huyu si hakutoka Mathare. Asha make his point clear kwamba hakutoka Mathare, is okay. Ni vile alishikwa kama hayuko aware. So ni hali ya kujitetea na words zilikataa kumtoka. Nanifurahisha bro. Sasa tuseme sasa hizi nini nafanya mwanzo juu mimi siwezi nikakuamini vile, maybe kuna demu mwingine kwa naye ushapata demu mwingine labda, siwezi jua. Lakini tuseme huko unapenda Juliet wewe.
Raf, kwanza mimi na sijui mbona unasema uniamini juu wenyewe mimi kusema kweli.
Okay, sisi sikuamini okay, kwa mademu labda maybe wewe ni mkali wao.
Yeah. Sivyo. Hata vile unasemanga kina Brayo. Mimi kusema kweli yenyewe mimi ni brand, hivi ni brand, but mimi ni brand, lakini hizo maybe sijui, yani sijui. Juu yenyewe mimi kusema kweli, mimi kwanza tu vile Juliet alinitoanisha kwa ile nyumba. Nakwambia Raf, nahangaika huku nje.
Unahangaika kivipi bro sasa?
Nahangaika yani.
Sidhani saizi kuna mahali angalau umepata msichana kuweka. Juu sasa since wewe unawekwa. Sasa saizi kuna mahali unawekwa saizi.
Enyewe imagine mimi ni mwanaume na yeko na mwanaume mwenzangu, unajua ni mbaya. Alafu unajua ile Juliet alikuwa ananiweka pale juu kulingana na mapenzi yenyewe, unaona. So hapa mimi tu yenyewe mimi niko tu ya like mimi kijana aende ule aende kazi akuje anipe pesa niende ninunue chakula ili nimpikie ili tukule. But then naona hiyo si poa. Inafaa mimi najitafutia yenyewe kazi yangu yenyewe naweza fanya na nianze tu yenyewe maisha yangu, nikingojea siku moja, kama nikingojea Juliet siku moja ajaribu ku change tu mind yake, then tu ni vile tunaendelea kuishi na yeye tafadhali. Juu mimi Juliet kusema kweli mimi nilikuwa napenda Juliet na roho yangu yote. Mimi kusema kweli mimi nilikuwa napenda Juliet na roho yangu yote. Hata ndo though alikuwa amenipatia pesa ile ya kufungua hiyo wholesale. So ni mimi mwenyewe natafuta shughuli, huwa natafuta shughuli kidogo kidogo nafanya, at least jinsi ya kuweka yenyewe pesa mzuri ile nikimpelekea. Yenyewe ataona yenyewe pia mimi nimejaribu na nimefungua kichwa, naweza tafuta kitu na nimpelekee. Sasa hiyo ndio step nilikuwa nimeanza kumove, but hiyo kazi nafanya, unajua kama hujulikani pia mahali, unajua huwezi pata ile kazi yenyewe inaweza kuboost hata maybe kwa siku moja ama wiki. Unajua kazi huwa naenda pale na naambiwa nibebe maji, napatiwa shilingi 200. Unajua sasa shilingi 200, unajua sasa nilikuwa natumia huyu jamaa akienda kazi, pia mimi namuonyesha pia mimi kuna kidogo nimepata, at least tunaweza share tufanye kwa kitu.
Yeah.
Yeah. So unapata pia 200, unajua pia hiyo si pesa yenyewe. Sasa hizi hata 200 si pesa nakwambia. Yeah, kulingana na hali yenye tuko sasa hii.
Si pesa. Ni kidogo. Okay, sawa. Mimi bro nimesikia maneno yako. Lakini wewe zidi tu kwa hustle, tafuta tu kazi.
Mimi sina shida. So mimi kitu nilikuwa nataka kujua tu ni kama mmerudiana na Juliet ama bado. Kama mjarudiana pia ni sawa, wewe ng'ang'ana tu, kama jaribu tu kumbembeleza. Juu sasa mimi Juliet hakuna vile naweza mfikia. So it's good kama wewe kama uko sawa, huna kasoro yoyote, well and good. Mimi in case of anything, kama kuna shida yoyote, mimi unanipigia tu simu nijue vile nitakusaidia pia mimi upande wangu.
Lakini kusema kweli Raf, unajua last time ulikuja na Juliet pale, niliweza kujaribu kuchunguza wewe ni mtu aina gani Raf. Na nikaona yenyewe Raf, kusema kweli mimi kulingana na mimi vile hali yangu iko, naomba tu kama uko na maybe kuna kazi, hata kama na kaa kama maid kwa nyumba yako tafadhali. Mimi nitashukuru. Mimi nitashukuru tafadhali. Juu yenyewe mimi pale nakaa pale yenyewe hapo hapo style kaa hapo Raf, naona. Mimi hiyo ndio tunaomba tu yenyewe, kama unaweza kuwa na kazi yoyote tu mimi naweza fanya. Lakini kwa ule mtu na ule rafiki yangu naye nakwambia hapana. Unajua mgeni ni huwa anakaribisha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, unajua tu vitu huwa zinabadilika, unaona. So mimi Raf, mimi naomba tu vile unafanyanga tu tafadhali. Naomba tu at least try tu kutransfer kwa real life, into real life yangu sasa, vile unaweza nitafutia hata mahali pa kukaa ya kufanya kazi, at least nianze kutafuta mdogo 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 wadogo, at least ukiangalia pia kuangalia nini hali ya rafiki yangu Juliet. Juu niko na matumaini nikiwa na wewe. Najua itakuwa nakwambia bond hiyo bond yetu mimi na Juliet nakwambia itakuwa ni kama itakuwa close. So maybe ukinitafutia maybe kama kuna kazi mahali nikaekae na wewe. Then pia naona pia kukaa na wewe pia naona itafika tu mahali, lakini nikisema nataka kukaa na wewe, namaanisha at least nitafute mahali ni kazi ingine nifanyange at least ya kunikeep busy. Yeah, hizo naweza shukuru sana.
Haina shida bro, sasa kitu iko, mimi siwezi nikakupromise kazi, juu hata mimi pia sina kazi. Sasa kitu yenye inaweza kukusaidia in case nisikie, unaona kama rafiki yangu, okay, niko na namba yako, but kama kuna mimi, kama unataka nikusaidie, acha kuhanya hanya. Maanake hiyo ni kama utakuwa unaniharibia pia mimi jina. Sawa? So in case kama unataka in case nisikie kazi mahali nikuitie, naomba usikuwe mtu wa macho macho ako na mademu nafuata na mademu nafuata. Ukipenda demu moja, penda demu moja, usimcheze. Si tuko clear? But mimi mwenyewe sina kazi, lakini in case nisikie mimi nitakuita. Kuna kuwaga na kazi kazi, nimekuwa na vijana wangu hapa hivi kiasi kiasi. Tumekuwa tukisaidiana nao lakini kuna mashida imetokea lakini sasa hawajarudi. So in case kama bado hawajarudi hivi, naweza nikakuitaita maybe nikienda, unajua nimekuwa pia mimi nimekuwa na mashida siendi kwa street. So in case nataka kwenda street naweza nikakuita, "Brayo, andamana na mimi," maybe tunaweza kutana na Juliet tuko njiani, tuko jaribu kumconvince. Si sawa? Hapo najua huwezi kosa ka kitu, lakini place pa kuishi usijali, tuta organize.
Nitashukuru sana Raf.
Si ndio?
Na mimi kwanza naomba tu msamaha juu wenyewe mimi kuhanyahanya kusema kweli, mimi sio hiyo type. Hiyo ndio kitu naweza kusema kulingana na mimi, mimi si mtu wa kuhanyahanya Raf. Though siwezi walaumu. Siwezi walaumu juu najua tu watu tu wenyewe vile wanaweza tu judge tu wenyewe, lakini ni sawa tu. Mimi nakwambia ukinipea tu chance, ukinipea tu chance, utakaa na mimi utakuwa unanijua, utakuwa unajua mimi ni mtu aina gani.
Usijali bro.
Yeah, yo, so mimi nitashukuru sana kama kazi imepatikana ukaniita, nitashukuru sana Raf.
Ah, okay, sawa. No problem. So guys, I've been here with Brayo mwenyewe, kijana mwenye alipatikana kwa nyumba, kijana mwenye alipatikana na msichana kwa nyumba, kijana mwenye aliwekwa, lakini wacha nisiongee vibaya juu yake juu sasa ameshaji make amemake point clear kwamba is not hayuko yani akili yake si mbaya, ako fine, na mmesikia akiongea na mmesikia shida yenye ako nayo. So mimi sina shida na yeye, bora tu aende aombe msamaha kwa Juliet. Juliet asipomkaribisha tena, angalie life ingine, lakini in case of anything nitakuwa namuita namsaidia pia. In case of nienda street nitakuwa namuita. By the way nitakuwa nakuita, sawa? Anajua hapo utakosa hata kitu, at least hata ukienda na kwa hiyo boy mwenye mnaishi naye, at least hata ukimpelekea kitu, maybe umekaunga hivi, anaona yenyewe boy wangu anajaribu, si ndio?
Kweli kweli.
So tuko pamoja guys, tukutane kwa next video.